Yaani talent yangu ya mziki ni inborn. Mimi sijai kwenda shule yote ya mziki
Okay.
Hey.
wala sijai kufundishwa na mtu eti bwana Bea keyboard inapigwa hivi, bwana production unafanya hivi.
Ninapigwa hivi.
Mimi ni mambo ya YouTube na ile chabo chabo nyingi nini, mtu akiwa anafanya kitu naangalia huyu kafanya hivi kafanya hivi.
Unatazama.
But mimi pia nimetokea kanisani. Niko darasa la 6 najua kupiga kinanda, najua kupiga gitaa.
Okay. Safi, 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 safi.
Kwa hizi mambo ya kucheza na masoftware nimeanza nilivyokuwa O level.
Okay.
Yeah.
Na ulikuwa una utamaduni labda kutembelea studios za brothers and stuff like that?
Yeah, nakumbuka kule nanili mjini kwetu kule panaitwa Mrushaka, kulikuwa kuna studio ya jamaa fulani anaitwa Simbit, ndo brother ambaye nilikuwa napenda kumtembelea sana.
Okay.
Nilikuwa bado dogo. Kwa hata mimi nahisi mimi wazazi wangu ndo wamechangia. Nyewe kipindi hicho mko watoto mnanunuliwa magari sijui bunduki. Mimi nilikuwa kinanda nini hivyo.
Wewe unanunuliwa kinanda nini?
Kwa hiyo unakuwa kutokana na ulivyokuzwa, unaelewa.
Yes, true, true, true.
Yeah.
Na Rashdoni alikusaidia kwa kiwango gani? Kwa sababu nakumbuka wakati Rashdoni anaondoka pale Kili Records, ulibaki wewe ujue.
Ndio. Yeah.
Na wewe ndiye ambaye, of course Kili Records kabla hata ya Rashdoni kuna producers kadhaa walipita pale.
C9.
C9 alipita pale kabla ya kwenda kufungua studio zake na nini. Of course nadhani C9 ndio alikuwa producer wa kwanza pale Kili Records.
No, alikuwa marehemu Pancho Latin.
Alikuwa nani? Pancho alikuwa kwa okay, wa kwanza kabla hajakwenda Dhahabu Records.
Yeah.
Au alivyotoka Dhahabu ndo akaja pale.
Alivyotoka Dhahabu ndo akaja Kili.
Dhahabu ndo akaja pale. Okay. Wewe ndiye producer ambaye umekaa muda mrefu zaidi Kili Records pale na ndio umefanya kazi nyingi zaidi. Na nadhani wewe ndiye producer ambaye ulitambulisha zaidi Kili Records.
Yeah.
Kwa nini ulikaa pale muda mrefu zaidi kuliko maproducer wengine wote?
Being humble, respect, yani kujielewa ile hatutaki, yani hatuzingatii ustaa sana, tunazingatia kazi.
Okay.
Yeah, that's why nimeweza kusustain pale na mpaka naondoka, mimi sijaondoka vibaya, nimeondoka ile fresh, yani unaelewa, yeah.
Okay. Safi. Safi, safi sana. Unakutana na producer ambaye labda pengine ni manager at the same time kama Aba kwa mfano na maproducer wengine kadha wa kadha, si ndio?
Ndio. Yeah, ndio.
Ama unakuta producer mwingine yeye mwenyewe anafanya muziki. Kwa anakuwa anajipendelea beats kali anajipa yeye ama anampa artist ambaye ana manage.
Yeah.
Tofauti na kuwapa artist wengine tu kibiashara kama hivyo. Hivi kwa nini huwa inatokea hiyo?
Hiyo ni nivute kwako tu. Si unajua hii ni business na kila mtu anatafuta hela.
For real. Kwa hiyo
Mimi siwezi nikala kande wakati kuna biliani hapo buda, unaelewa.
Okay.
Alafu inategemea pia na maelewano yenu pia. Mimi msanii aweza kanilipa hela nzuri alafu nikampa biti baya, si ndio?
Okay.
for real.
Au ni msanii nataka nimsupport nimpe biti baya. Pia mimi kumbuka nakuwa najitengenezea brand yangu pia, watu wazidi kuniamini. Kwa hiyo nikisema afu ile kasumba kusema kwamba biti kali najipea mimi au nampea msanii wangu, uongo, kwa sababu itakuwa so business tena.
Yeah, true.
Hiyo itakuwa ni kazi ya kifamilia sasa hiyo.
Okay.
Unaona?
Kwa hiyo Bizo ujue kabisa kwamba Stamina ni mwanafamilia pia.
Haipo hiyo.
Ukisikia yale mabiti makali makali, njoo vile.
Ah, okay.
Kwani Shinyanga kuna wasanii? Kuna kina Bando, Bando ni Stamina.
Of course, of course. Bado pia umekuwa ukimpa beat kali sana.
Si alipewa beat kali, solo sijui nani kibao kina Nacha. Mimi sichagui, yani mimi sichagui jimbo mwanangu.
Yeah, sure. Okay.
Kokote nagombea tu.
Bea anafanyaje kazi? Unafanya kazi, unalipwa studio time ama sasa hivi una contracts za artist kutokana na
Kuna
Masuala za mirabaha pia.
streams labda, yes, mirabaha yote na kila kitu. Unafanyaje kazi?
sasa hivi kazi sifanyi, kwanza silipwi ile, yani kwamba eti pale pale unanilipa bwana Bea kazi hapa, beat hili hapa, nakupea sijui 600,000, sijui nakupea milioni. No, hiyo hainisaidii chochote. Hiyo ilikuwa kizamani kabla hatujafunguka akili.
Sure, sure.
Sasa hivi kuna contracts, kuna maelewano na studio time pia ipo.
Yeah.
Hiyo haikwepeki kwenye studio yoyote. Uwezo kaja tu na kakaru na hivyo.
Okay.
Lakini kusema kwamba kuna ile fixed price ya kazi kwamba nini, ni contracts kwenye mitandao nini, ngoma ukipiga show pia kuna percent yangu.
Okay.
Kwa hiyo tunaishi hivyo. Yaani sasa yale mambo ya lele mama lele mama kama zamani hamna sasa hivi.
Inasemekana moja kati ya vitu ambavyo vinatukwamisha pia kwenda duniani ni pamoja na quality ya muziki wetu, au sio?
Ndio. Ndio, yeah.
Hasa kwenye mixing pamoja na mastering. Kwenye kupiga beat noma. Tuko noma, yani noma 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 kweli.
Beat making tuko sawa.
Beat making tuko vizuri, lakini kwenye mixing na mastering kuna shida.
Ndio.
Ni kweli kuna shida, na tatizo ni nini hasa?
Tatizo nahisi ni ile kukalili.
Ukishajua kuchukua lile FL Studio lile, ukajua kupanga yale matofali yako vizuri, ukaona beat noma.
Unaona umemaliza.
Unahisi kutumia ma Studio One, ma Cubase, unaona nayo itakuwa rahisi. Mbona nikimuingizia vocal tu fresh tu. Lakini kuna zile arrangements, unajua kuna kazi nyingine mnaweza mkawa mnazipokea hapa redioni.
Yeah.
Nyie mnaona kali lakini ni kelele tu, unaona?
True, true, true.
Yeah, mtu akisikiza anaona ni kelele. Kwa sababu tu ya zile quality ya vocals.
Yeah.
Na hata beat pia unakuta beat halijabalance. Beat inakuwa ni kali lakini ni kelele.
Halijabalansiwa. Bassline liko juu nini.
Hivyo mabrass yako juu. Kwa hiyo ni watu wachache. No, hata mimi sio kila kazi namaliza.
Okay.
Kuna zingine namaliza nikiona hii bana mbona kama inanizidia. Namuita mtu mwingine ananisaidia hivyo. Kuna kina Yudi, kina Chizan hivyo.
Okay. Yeah man. Yudi mbaya sana.
Yeah.